Umefika Mbinga lami ipo, umefika Rwanda mgodini umekuta vumbi. Vumbi linatuua baba, hususani mimi mwenyewe hapa ni mwathirika na nina vyeti vyangu na Muhimbili mpaka nimeiona sababu ya hilo vumbi. Sasa hawa wakandarasi waliopewa kutengeneza ile barabara ni kama wanasuasua, mpaka sasa hivi hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Katibu Mkuu, mimi ni mwanamke, mimi ni mama, nimekubeba hapa mgongoni. Asante.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli alichosema mama yangu kutoka kule Rwanda. Ni kweli TANROADS inatekeleza mradi wa barabara kilomita 35 kuanzia Makoro mpaka Rwanda kwa kiwango cha lami, lakini kwa masikitiko makubwa kandarasi anasuasua. Mradi ule ulitakiwa ukamilike kwanza Disemba mwaka uliopita, tukamwongezea muda mpaka April mwaka huu, kwa maana ya tarehe 13 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi asilimia 28 tu zimefanyika, na kimsingi tumewapa muda mpaka mwezi wa sita. Kama hakutokuwa na improvement yoyote, kama hakutokuwa na juhudi za kutaka kumaliza ule mradi, tutaachana nao. Na kama mnavyofahamu, kuanzia Rwanda kwenda Ndumbi tumesaini mkataba mpya na mkandarasi mwingine. Kwa hiyo tumempa muda mpaka mwezi wa sita, hakuna jitihada, tutaachana naye ili tumpe mkandarasi mwingine ambaye atatupa matokeo. Kwa hiyo mama yangu pole, lakini tunalifanyia kazi, ni swala la kimkataba, hatuwezi kuamua hapa.
Ni mzee ambaye namfahamu, yuko pale Mapera na nimekuwa nikifuatilia kwamba kwa nini hapati kadi yake ya matibabu, lakini baada ya kuchimba nimegundua kuna kipindi mfumo ule wa malipo ulishindwa kuichukua jina lake. Kwa hiyo tumefanya utaratibu na sasa hivi kadi yake itatoka, kwa sababu mara kwanza kidogo kulikuwa na matatizo, kwa sababu yale malipo yanapitia mfumo. Kwa hiyo ni mwahidi mzee wa Mapera kwamba haitafika Ijumaa kadi yake itakuwa tayari.
Nawaomba kwa kila inavyowezekana, kila Mtanzania ajue kwamba ana dhamana na wajibu katika utulivu, umoja na mshikamano wa nchi. Msikubali mtu yoyote awashawishi kufanya fujo ndani ya nchi yenu. Msikubali mtu yoyote awashawishi kuchukiana ndani ya nchi yenu. Watanzania wote ni sawa, Watanzania wote wapendane, tusichukiane kwa misingi ya vyama vya siasa, tusichukiane kwa misingi ya makabila, tusichukiane kwa misingi ya dini. Katika mikoa ya Katavi, Songwe, Rukwa, Mbeya, Njombe na Ruvuma kwa kujitokeza kwa maelfu kutupokea na kushiriki katika mikutano yetu. Tunawashukuru sana sana na tunawahakikishia sisi Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM, tutaendelea kufanya kile inavyowezekana kuhangaika na kero za wananchi, lakini vile vile kuhangaika na maendeleo ya wananchi.